Okay guys, kwa leo tujifunze namna gani ya kutengeneza Angular project ya Angular. Kwa first step, step ya kwanza natakiwa nifungue CMD au niingie kwenye terminal kwa wale ambao wanatumia open source. Kwa baada ya kuingia katika terminal, step inayofuata ni kuandika commands ambayo itaenda kugenerate hiyo project. Kwa command ya kugenerate project ni ng space new then jina la project ambalo unataka kuitengeneza. Kwa hapo nitaandika Mkunga ambao ndio project ambayo naenda kuitengeneza, then na press enter, na wait, npm inafanya kazi. Baadaye nakuuliza sasa, je, unataka ije na Angular routing au la? Angular routing hii ndio ni component ambayo itakufanya hizo page zako ambazo unaweza kuzitengeneza uzipitishe hapo ili zipate kwenda kuonekana katika browser. Kwa kama ukisema no, maana yake ndani baadaye ukishakuwa complete your project yako utaenda kuitengeneza hiyo. Then nitabonyeza yes ili ije nayo yenyewe, then ataniuliza unataka kutumia style sheet gani, maana yake unataka kupiga style sheet gani. Mimi nitachagua CSS ambayo tunaenda kuitumia, then nita press enter, baadaye ita create, then nafanya installation, packages ziko installed, installing.
Okay, kwa tayari ishakamilika, kwa nakwambia package installed successful. Kwa sasa tunahitajika sasa kuifungua hiyo project ili itupeleke katika IDE yetu tuweze kuandika hizo kodi zetu. Kwa nitaingia kwanza kwenye cd mkunga, then baadaye ndo nitabonyeza hiyo code dot. Hapa hapo mwanzo nimeandika tu code dot, pale nimekosea sababu sijaingia katika hiyo project. Kwa baada ya kupiga pass ya hiyo project, then nikabonyeza hiyo cd jina la project, then code dot, ikanipeleka katika VS Code. Then baadaye kuna folder hapo zimefungwa, kuna node module, kuna source, kuna angular.json, kuna kanga.com js. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi na source. Ndani ya source kuna vitu humo, kuna kama hiyo index.html, kuna style.css, kuna test. Kwa ukiingia hapo katika index.html tumesema kwamba framework inakuwa ni single page. Kwa ile single page tulioizungumzia ndio hiyo hapo index.html. Kwa component zote tutakazozitengeneza itategemea hiyo page. Kwa sisi hatutoanza tena upya hapo doctype, HTML, bla bla bla. Kwa sisi component ambazo tutaenda kuzitengeneza hapo mbele, just tutaandika code tu ambazo zitakazoingizwa katika body. Then hapo tutaandika style.css. Then hizo page ambazo tutakazozitengeneza zitavutwa, zitatolewa huko zilipo na zitaingizwa katika hiyo single page kwa kutumia ile route. Then tuna uploading module, hapo tutakuja kuzipeleka, tutakuja kuzirouting page zetu ili zipate kuonekana katika browser. Then katika HTML hapo tunaandika HTML tupu, lakini una uwezo wa kuandika CSS, ila inapendeza sasa uandike HTML tupu. Then na hizo page tutazirouting kwa hapo kwenye const routes dot dot, tutazipitisha hapo. Tutakuja kuona namna gani ambazo tunazirouting hizo pages ambazo tunazitengeneza. Then kuna component nyingine hapo tutaandika CSS zetu tu za hiyo component ambayo tunataka kuipiga code. Then tuna TS hapo tutaandika functionality ya hiyo page inataka ifanye nini, ambayo TS ni sawa na JavaScript. Then kuna app module hapo tutakuja kuzi import hizo material ambazo tutakazotumia, ambazo tutakuja kuona material tunazipata wapi na namna gani tunazitumia. Then ili uanze kupiga kodi uandike project yako, utahitajika kwanza uifute hizi kodi ambazo zimekuja nazo default, ambao hapa wana ni documentation yao.